Mlevi alibwajabwaja kwa sauti ya kilevi. Hata nikiwa na chawa ni zangu si zako. Nikinywa muratina si wewe umenunua. Maria we Maria sikutaki. Wanuka kikwapa, wanuka kikwapa. Nyuma yake alifuatwa unyounyo na kikundi cha watoto watundu waliomcheka na kusikiliza aliyoimba. Kila dalili ilionyesha kwamba hawajaona mlango wa darasa la shule. Walivaa mararu. Wengine walikuwa wakivuta vipande vya sigara vilivyotupwa na wapita njia. Hapakuwa na mipaka ya umri wala maadili mema eneo hili. Mangwasha aliwaona kama kizazi kilichopotea. Je, hawa wangeweza kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli? Aliwahurumia. Walikosa malezi bora ya wazazi wao ambao huenda ni walevi waliopotelea humo mtaani Pundamali. Mangwasha alijituma kwenye mabanda hayo yaliyosaki walevi nyakati hizi za jioni. Kelele zilizokuwa humo zingeweza kumtia mtu kichaa. Wengine waliimba ilhali wengine walipaaza sauti hata ungesikia walichosema. Baadhi yao nishai za ulevi ziliwapanda, wakawa wanacheza kwa miondoko mbalimbali isiyoenda sambamba na nyimbo za santuri. Kuna baadhi ambao walikuwa wakilia na kutiririkwa na machozi bila kujua kilichowaliza. Hapa na pale kuna waliokonyeza Mangwasha na kumpigia mbija. Mangwasha alijifanya hawaoni ili mradi akamilishe usakaji wake. Alihisi kinyaa, akatamani apakimbie pahali pale, lakini hakuwa ametimiza lililompeleka huko. Alihiari kuyapitia yote yale bora ampate aliyemtafuta. Mangwasha alisaka kila pembe, akapekua upeku na upekuzi. Alijifanya mnunuzi, akaketi pamoja na walevi waliolewa chopi. Alidhani Mrima angetokea hapo, lakini wapi. Wengine wakataka kumnunulia pombe, akajifanya hakuwasikia. Aliangaza macho kila upenu, akaruka mitaro ya maji taka na tope la kila aina. Hakujali uvundo ulioanikiza pahali hapo. Harufu ya tembo za aina mbalimbali ilienea kila mahali. Kulikuwa hata na wapishi katika mabanda hayo. Vyakula mbalimbali vilikuwa vikipikwa na kupakuliwa. Mangwasha aliona wapishi wakichemsha vichwa vya mbuzi na makanyagio. Kuna wale waliokuwa wakibwia supu na kutafuna minofu ya nyama. Hata mituraa iliuzwa hapo. Wanaume kwa wanawake walisaki pahali hapo wakijiburudisha. Mangwasha aliishiwa na hamu ya kuendelea na usakaji. Sasa alihisi kichefuchefu, akaamua kurudi nyumbani. Hasira sasa zilimtoka. Badala yake akaanza kumhurumia mumewe. Hangetaka yamfike yale aliyoona pale. Angefanya kila jitihada kumwokoa asiharibu maisha yake zaidi. Alijuta kutosikia ushauri wa rafikiye. Mangwasha alipita karibu na afisi ya Mrema. Leo ni Jumamosi, kwa hivyo ofisi za serikali zilikuwa zimefungwa. Lakini alipokaribia, alisikia sauti zilizotoka humu ndani. Dirisha la afisi yake pia lilikuwa wazi. Moyo ulianza kumwenda mbio. Alinyapia nyapia ili asisikike. Au labda yale yote aliyoambiwa na Sagilu yalikuwa porojo tu. Pengine mumewe alikuwa afisini akichapa kazi. Iwapo ndivyo, basi atakuwa amejifanya mjinga wa kuepukwa hata na majirani. Bila shaka Mbughulu angemcheka kupindukia. Tafrani na mashaka yote aliyopitia akimsaka mumewe kwenye mabanda ya wauza pombe iwe kazi bure. Upe, maji taka, matapishi, mkojo na vinyesi vyote alivyokanyaga iwe bure birashi. Alisongea karibu na dirisha, akatega sikio. Alisikia sauti ya Mrima kutoka ndani. Kuna nini hapa? Mrima alikuwa kazini wakati huu wote? Mangwasha alishangaa.
Aliamua kunyatia taratibu hadi karibu na mlango. Alipokuwa karibu kufungua, alisikia sauti za watu wawili zikikaribia mlango. Moja ni ya mumewe. Alisikia vicheko vyao. Alikimbilia mti mkubwa uliokuwa karibu akajificha hapo. Watu hao walitoka nje. Hakuamini macho yake. Mrima na Sagilu walikuwa pale, wote wakiwa wenye furaha mno. Sagilu alitoa furushi la pesa mfukoni na kumkabidhi Mrima. Alimpigapiga mgogo kama ishara ya kumpongeza. Hapo Magwasha alisikia Sagilu akimwambia, kasherekee ujana wako. Maisha ni mafupi kijana, unajua? Asante mzee, ninaelekea huko sasa, Mrima alisema na kucheka. Waliagana kwa furaha na Mrima akarejea afisini mwake. Magwasha alikaribia lile dirisha ili apate kuchungulia ndani. Hapo alimsikia Mrima akiongea peke yake. Ati familia? Kwani mimi mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato ni hicho kidogo, hata hakiwezi kuilisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali. Magwasha na wanawe watajipanga. Pombe ya Bwerere siiachi ng'o. Najua Sagilu alimpenda sana Magwasha wakati mmoja, lakini si sasa, hana haja naye. Kwani akina Sihaba wako wapi? Ah, Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno bwana. Magwasha hakuamini masikio yake. Alifunua kinywa akakiacha wazi kutokana na muguna uliompata. Mrima wake kishaonjeshwa asali, sasa yuradhi kuchunga mzinga. Mrima alifunga afisi upesi upesi akaelekea kule kule alikotoka Magwasha. Alitembea kwa haraka, mikono mifukoni. Aliangalia nyuma mara kwa mara, labda kuhakikisha kuwa hakuna aliyekuwa akimfuata. Mambo haya yalitokea machoni mwa Magwasha kama vile sinema inavyoonyesha picha kwenye kiwambo kikuu. Ni mengi yalimpitikia kichwani. Zile pesa ni za nini? Kwa nini Mrima apewe pesa na mzee yule ambaye alimchukia sana? Kwa nini apewe pesa na mtu aliyekuwa akitupangia mauti siku hizi zote? Yaani Mrima amebadilika kiasi hiki kwa sababu ya pombe tu? Mrima ameshasahau au amezungwa? Sasa Magwasha alielewa maneno ya Sagilu. Kuna kitu kinachoendelea baina ya watu hawa wawili, lakini ni kitu gani hicho kinachoweza kuwaleta mahasimu wale pamoja? Alijiuliza maswali mengi tu, lakini hakuweza kujijibu. Je, amfuate Mrima huko kwenye vibanda vya pombe au arejee nyumbani? Kwa muda alisimama pale chini ya mti akipigana na nafsi yake. Aliamua kurudi nyumbani. Nitamuuliza baadaye. Kesho ni siku nzuri sana, haendi kazini, alijiliwaza. Alifika nyumbani na kuwakuta wanawe wakimsubiri pamoja na Mbugulu. Alijua Mbugulu alimwajiri yaya nyumbani wa kumsaidia kazi, kwa hivyo angemsubiri tu. Watoto walipomwona walimkimbilia kwa furaha. Mama, Jumatatu tumeambiwa twende na vitabu vipya vya muhula huu. Wenzangu wote wamenunuliwa isipokuwa mimi, Sayore alishtakia. Usijali, nitakununulia, mama mtu alimwambia. Lini utanunua na sasa ni usiku? Hakuna duka lililo wazi, Sayore alisema kwa wasiwasi. Nitanunua kesho ili uende navyo Jumatatu. Haya, nendeni mkanywe chai. Ninataka kuongea na mgeni wangu. Haya dada, ni yapi uliyoyakuta huko? Umekawia sana. Nilikuwa na wasiwasi, Mbugulu alisema. Mengi dada yangu, mengi. Hata sijui nianze wapi, Magwasha alisema huku akipumua kama mtu aliyetoa mzigo. Mbugulu alitega sikio Magwasha alipokuwa akimsimulia yote aliyoyaona jioni ile. Alipomaliza kusimulia, wote walikuwa kimya kwa muda. Mwishowe Mbugulu alipata sauti yake na kusema, Magwasha, ninajua utaamini nitakalokuambia, lakini nitakuambia hata hivyo. Eh? Unajua kinachoendelea wakati huu wote? La hasha! Ulinitajia kwamba Sagilu alikuja kwako? Ninajua kinachomleta na kwa nini anafanya anayofanya, Mbugulu alitamka. Mbona sikuelewi? Sagilu alijaribu sana kufanya usuhuba nawe ulipokuwa msichana, nawe ukamkataa, ukaolewa na mtu aliyemfahamu na kumdharau sana, Mbugulu alianza. Kwa hivyo mambo yako wazi mwenzangu.
Hayahitaji ufafanuzi, Mbugulu alitamka. Lo, ninaona umegota dipu mwenzangu. Hata mimi wazo kama hilo lilinipitikia akilini, lakini nikalipuuza. Leo hii nimesikia Mrima akitamka kwa kinywa chake mwenyewe kwamba nijipange na wanangu. Yeye kishapata mzinga wa asali, kwa hivyo jukumu lake sasa ni kufaidi asali hiyo bila jamaa yake. Kishaingia mtegoni, kutoka ni balaa. Pia nimeshuhudia Sagilu akimpa manoti ya pesa, naye akafululiza kuelekea Pondamali. Lakini nimeamua sitajitia hamaki za bure, wala sitamtupa Mrima. Nitajaribu kila njia nimwokoe kutoka katika kucha za maasili. Hapo umetoa kauli za hekima na busara mwenzangu. Sasa umekumbuka aliyokuhusia kungwi kwamba ushikilie hekima na busara na neema uvae shingoni mwake. Mbugulu alitamka na kucheka. Na kuzingatia hekima ni bora kuliko dhahabu. Mangwasha akajaliza na kutabasamu. Wanawake hao walipoagana, Mangwasha alikuwa hoi kwa mawazo. Aliwaza hili na lile. Usiku huo alikesha kumsubiri mumewe. Hakutokezea hadi saa za majogoo. Kalewa chakari, hajijui hajitambui. Mangwasha alimtupia jicho tu na machozi yakaanza kumdondoka. Tamaa mbele, mauti nyuma. Alijisikia kutamka. Baada ya staftahi, Mangwasha aliamua kumkabili mumewe. Leo alitaka kuthibitisha tuhuma zake. Baba Sayore, nina maneno machache ya kuongea nawe. Mangwasha alianza. Ha? Tangu lini mwanamke akawa na machache? Mna maneno mengi kama chiriku. Mrima alitamka kwa kenjeli. Ninaomba kujua jana ulikuwa wapi hadi kuninjia alfajiri? Mangwasha aliuliza taratibu bila kuonyesha kuchukizwa. Koma, koma hapo. Tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au utokako? Hivyo ndivyo ulivyofunzwa na mamako? Ama kweli wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Mrima alilipuka. Sikiliza Mrima, mume wangu, huku nikuta msungu uliponioa. Nilifunzwa ada zote za mila zetu. Hata hivyo sikuambiwa nisiulize pale panapoharibika. Sikuambiwa niwe tutwe lisilojua kinacholipitikia mbele ya macho yake. Mangwasha naye akaja juu. Ushasikia hata siku moja ngamia kamea pembe au shingo ikapita kichwa? Mume wangu mpenzi, hata hicho kichwa kisipotulia juu ya shingo kila mara huku na huku, shingo itachoka pia. Mangwasha alipotamka haya, alimshika mumewe mkono kwa utaratibu akamwambia, zile pesa ulizopewa jana na mzee Sagilu zilikuwa za nini? Mrima alishtuka na kumtazama mkewe kama aliona zimwi mbele yake. Pesa zipi? Uliniona wapi nikipewa pesa? Mangwasha alitabasamu kisha akatamka, acha hasira mpenzi, mimi ni mkeo, usinifiche lolote. Nilikuwa fosini mwako nikakuona ukipewa. Mrima sasa alinywea. Alimtazama tena mkewe lakini kwa tahayuri. Akauficha uso wake kwa viganja vya mikono, utadhani ni mtoto aliyeshikwa akiiba sukari. Hizo pesa ambazo unapewa na maasidi wetu, mbona unazikubali? Hata kama unazikubali, mbona uzileti nyumbani tukazitumia sote? Kumbuka tuna watoto wanaotutegemea Mrima. Maneno ya mkewe yalimpekecha maini. Alianza kujikuna kichwa kisichokuwa kikiwasha. Mrima alinyamaza ji bila kutamka neno. Mangwasha naye akaendelea kukaza kamba. Leo alitaka kujua mbivu na mbichi, hivyo akaendelea kumsaili kwa maneno aliyodhani yangemtoa nyoka pangoni. My love, una uhusiano gani na Sagilu? Jana nilishuhudia akikupa pesa nyingi sana. Kumbuka vile alivyokutusi alipoona usuhuba wetu hawezi kuuvunja. Kumbuka kile kivangaito siku ya harusi yetu. Vuta fikra mume wangu, jihadhari, usimkumbatie simba ukidhani amelala, au anakutafutia mke mwingine. Mangwasha alisaili. Sina mke mwingine, lakini unizuii kuoa mwingine. Mimi ni mwanamume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi.
Yake yamekwisha hapo. Azae na kuitumikia jamaa yake bila kuuliza uliza maswali, Mrima alimwambia bila kujali. Lililomshangaza Magwasha ni kwamba mumewe hakutaka kumtazama usoni. Suni haingemruhusu kufanya hivyo. Alijua mkewe kayajua yote aliyokuwa akifanya, sikuambii aliyonena afisini. Ninaona unajaribu sana kukwepa maswali yangu, lakini fahamu kwamba hukuoa sanamu. Ulioa mke aliye na uwezo wa kustahili yote anayofanya mumewe. Hizo mila ambazo kila mara huishi kunikumbusha, ujue nyingine zimepitwa na wakati. Mimi ni mwenzio, si mtumwa wako. Siku hizi hata hujui wanao wanakula nini, wanavaa nini, au hata nani anawasomesha. Unajua kupokea hongo na kuteremkia madogo poromoka kwa kina mama Pima. Kisha unajitia asubuhi na mashauo kama hayo mume wangu. Najua chanzo cha yote haya. Nami niko mbioni kumwokoa mume wangu asiingie katika kucha za mabedui, maasidi wanaompa milugula kila uchao ili ajimalize taratibu. Magwasha alitamka na kumwacha Mrima akiyapima yale aliyosema. Siku hiyo hakuenda ulevini. Magwasha alijua aliyomwambia alimfikirisha na kumchoma. Kwa juma nzima Mrima hakuonja pombe wala kwenda ulevini. Magwasha akadhani kwamba Mrima amebadilika. Alifika nyumbani mapema, akawasimamia wanawe kufanya marudio ya masomo yao. Mrima akarejea katika ile hali yake ya uchangamfu. Penzi lake na mkewe likaanza kunawiri tena.